Leo kafa baad. Naam. Ikiwa tumewasili mkoani BUBANZA hapa katika harakati ya kwenda kugawa iftari kwa ndugu zetu Waislamu, na ikumbukwe kuwa BUBANZA hii ni mkoa ambao unapatikana hapa nchini Burundi. Takriban imetuchukua dakika 50 kutokea Bujumbura, na kwa sasa tumewasili hapa, ikiwa ni zoezi letu lile la Ahlul Quran la mwezi huu mtukufu wa Ramadhan katika ugavi wa iftari. Na ikumbukwe kuwa juzi au wiki iliyokwisha tuliweza kujielekeza kwa watoto mayatima, ambapo tumegawa katika vituo viwili. Kituo cha kwanza tarafani Kinama, kituo cha pili tarafani Kiyange. Na jana tuliweza kwenda kugawa misaada au iftari kwa ndugu zetu wa Buterere, na leo hii tunamalizia zoezi letu hapa katika mkoa huyu wa BUBANZA kuja kuwagawia Waislamu. Muda si mchache au si mrefu zoezi hilo litaanza, na sadaka zenu ambazo mnaweza kujitolea Waislamu popote mlipo duniani. Takriban pesa iliyopatikana zaidi ya milioni na uchafu, na hiyo imeweza kufanya kazi za kununua vifaa hivyo ambavyo ni chakula takriban vilo 500 kujumlisha ndani yake michele, maharagwe pamoja na sukari. Naam, inshallah tutaendelea kukujuzeni au kukuonesheni yanayojiri hapa muda si mchache inshallah. Anazungumza ni wenu kiongozi na msimamizi wa Ahlul Quran Ibn Abbas. Huu ni msikiti ambao unapatikana hapa tarafani BUBANZA. Na hii hapa ni orodha ya watu ambao tumekuja kuwagawia iftari hii. Wako takriban 30. Wako takriban watu 30. Na sawa na idadi au kiwango cha ambacho kila mmoja atachukua ni takriban vilo 4 au 5, sawa na mchele, maharagwe na sukari inshallah. Hii ndio BUBANZA ambapo kwa muda kutokea Bujumbura hadi hapa ni dakika
Saa nzima.
Ni saa nzima. Kama tulivyotangulia hapo mwanzo, tumekuja kwa zoezi la ugavi wa iftar, ambapo zoezi hilo limeanza wiki iliyokwisha na tumeanza kugawia kwenye vituo viwili ambapo ni Kinama, kituo cha kwanza cha mayatima. Kituo cha pili tumeweza kujielekeza tarafa ya Kiyange. Na wiki hii au jana, siku ya jana ambapo inapatikana katika wiki hii, tumekuwepo Buterere pale tumewafikishia Waislamu msaada au iftari hizi, na leo hii tunamalizia hapa mkoani BUBANZA zoezi hili, na.
Tukiwaombeeni tu dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa zenu sadaka ambazo mlizochangia wanafunzi wa Ahlul Quran. Tutoe shukrani na tuzidishe kufanya hivi. Leo tumekuja na hichi kichache, lakini tunataraji kwamba miaka ijayo insha Allah au katika Ramadhani nyingine tutapata zaidi. Mwaka huu tumepata milioni na uchafu kidogo katika michango yenu, labda ndio mwanzo, sababu wanasema mwanzo ni mgumu au mwanzo unasumbua, lakini tunataraji insha Allah miaka ijayo au katika Ramadhani ijayo itakuwa double au triple insha Allah. Na katika vitu ambavyo vilivyoweza kupatikana ni takriban kama kilo 400 au 500 ukijumlisha vyote ambavyo ni mchele, maharagwe na sukari inshallah. Na siku ya leo hii hapa tumekuja kutoa kwa watu 30 pekee, sababu tumeenda tunachukua chukua huku na huku sehemu tofauti, na muda si mchache inshallah tutaanza zoezi hilo, alafu tuweze kurejea majumbani kwetu inshallah. Ni hayo tu, atakayoendelea kujiri tutakujuzeni inshallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Subhanallah, ndio sehemu ambayo Waislamu wanatawadhia ndani yake, sehemu ya kuchukulia udhu, ambapo imefikia muda wa swala. Tukisubiri muda wa swala uwadie au tayari umeshaingia, na punde tu itakimiwa sala tuweze kuswali, alafu tuanze zoezi letu hilo insha Allah. Umepata maji? Choo iko wapi? Kule. Da. Laidi.
Waalaikum salam wa rahmatullah.
Hapa tupo wapi Sheikh? BUBANZA.
Hapa tuko mkoani Bubanza hapa.
Allah. Kwa mzuri sana huyu.
Mashallah, mkoa umependeza bana.
Uko safi. Si kama Bujumbura. Joto kwenda mbele.
Naam.
Kuwa nje ni bora kuliko kuwa ndani.
Kabisa.
Hii hapa inshallah, tabarakallah, imekaa vizuri sana, mandhari nzuri. Raha za kuwa mikoani, itabidi tuhamie huku tufanyie kazi za Allah huku tutakapomaliza shule inshallah, tuje tuitumikie dini ya Allah
Insha Allah. Baraka wa taala.
huku mikoani huko. Sio sote tumebanana tu Bujumbura, sote hatutaki kuja huku kufanya kazi za Allah, hapana. Eh? Niko hapa na imamu hapa, niko namwambia kwamba tukimaliza shule tunakuja kufanya kazi huku, sote tumejibana tu Bujumbura tu. Inshallah.
Inshallah, inshallah watakuja inshallah.
Wewe ndio inabidi tuanzie tuonyeshe mfano.
Inshallah watakuja inshallah.
Insha Allah.
Wallah, msikiti mzuri mashallah.
Umependeza kwa kweli. Ngoja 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 ngoja.
Yeah. Tangia YouTube ikate YouTube zishaika 14.